Another time tena kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Karibu sana. Mimi ni Mr. Storyteller wako unafahamika kama Rama. Ndoa inajengwa na heshima baina ya wawili wapendanao kuingia kwenye ndoa hiyo, lakini pia ndoa kwa dini ya Kiislamu unakamilisha nusu ya dini. Hiyo ni kwa dini ya Kiislamu. Sasa awali ilinotiwa kwamba mastaa tu ndio ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa, lakini saa hii sio mastaa peke yao, hata watu wa kawaida wamekuwa wakihofia sana ama wakiogopa sana kuingia kwenye ndoa. Tukirejea kidogo siku kadhaa zilizopita, Stamina Shoro Bwenzi aliweka wazi juu ya sababu zilizomfanya achane na mke wake, kwani mpaka muda huu anakuja kusema kwamba yeye na mke wake wametengana, ilikuwa imepita takribani miezi kama 10 hivi. So baada ya Stamina kuweka wazi sababu zilizomfanya yeye aachane na mke wake, ikawapa uoga sana watu wengi kuingia kwenye ndoa na kuona mambo yenyewe ndo hivi. Hapana, kwa kweli tabu shida walizopitia mabeste na mke wake, na mwisho wa siku kuja kuachana ikawagusa watu wengi sana na kuamini kwamba ndoa si kitu bana. Saa hii unaweza kuoana asubuhi, jioni, kila mmoja akachukua 50 zake. Master J pia ni miongoni mwa watu wanaohofia sana kuingia kwenye ndoa kwa kuogopa yaliyomtokea Stamina. Kupitia ukurasa wake wa Instagram juzi kwenye siku ya Valentine Day aliposti picha akiwa na mpenzi wake kwa maana ya Sha, na kuambatanisha na caption iliyosomeka wengi leo ndio watajua kama wao ni main chick au hi my Valentines, then na kumtagi Sha. So kwenye comment kuna shabiki ambaye alikuja kucomment kwa kuandika muoane sasa jamani, ambapo Master J alireply comment ile kwa kuandika anza wewe ili uishie kama Stamina. This is not a small investment, so there's no need to rush it because of social peer pressure. So far so good. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on, tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.